Wamachinga hawa ni wasikivu, wanaelewa, na sasa kwa hiki ambacho tumekifikia wanaenda kuwa bora zaidi. Tumepokea maelekezo yako kuhusu mikopo, na mimi mwenyewe kupitia uongozi wa machinga tutahakikisha maandiko yetu yanakamilika kwa haraka. Tutapeleka halmashauri fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya vikundi basi ziweze kuwanufaisha wamachinga wako hapa, kwa sababu hapa tuna makundi yote matatu. Tuna wamachinga ambao wana ulemavu, tuna wamachinga wa kina mama, tuna wamachinga vijana. Wote hawa wana sifa ya kupewa mikopo. Sasa kipindi hiki tunataka na sisi tuonyeshe kwamba wamachinga wakiwezeshwa wanaweza kufanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi hapa manispaa hatuna wakulima, tuna wafanyabiashara, na machinga ndio wakulima wetu, ndio ambao wanaweza kuongeza kipato cha mkoa wetu. Tunaendelea kukupa ushirikiano na tutaendelea kukuomba na wewe utuendelee kutushika mkono ili wamachinga hawa wajikwamue wao binafsi kimaisha na pia wachangie mkoa wetu. Na tunakuahidi kwamba tunakoenda manispaa itaenda kuongoza kama sehemu inayochangia mapato kwenye mkoa wote na hata kwa taifa. Tumezungumza na mimi mwenyewe, tumeanza utaratibu wa kuzungumza na watu wanao supply solar. Kama ukiangalia maeneo mengi wamachinga tayari wana hizi solar za kwao wenyewe, na hata hapa katikati kuna mmoja ameweka sola yake mpaka anachaji simu yake, yuko hapo katikati, nitakuonyesha hilo banda utaliona. Kwa sababu hiyo hata hapa pia. Yes, hata hapa tulipo kama unavyosikia kuna sola hapa. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano wa kupata sola kwa sababu kwanza itapunguza hatari za moto, maana haya mabanda tumejenga kwa mbao. Lakini pia vile vile tumehakikisha tunaimarisha ulinzi kwenye eneo hili ili kuondoa mtu yote ambaye anaweza akafikiria labda kufanya labda hujuma au nini. Lakini na makosa mengine ya kibinadamu, mtu anavuta sigara anasahau, anatupa chini, anafanyaje, yote hayo tumeweka ulinzi ili kupunguza hatari za moto.